Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Bwana tena siku ya leo. Mungu ametuamsha salama na ametupa nafasi ya kusikia maneno yake ya uzima. Nakushukuru tena wewe unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Endelea kutufuatilia, subscribe, share, comment na washirikishe watu wengine hizi habari njema, na utakuwa umehudumu pamoja nami. Leo nataka tujifunze kuhusiana na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Biblia inasema katika Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, inasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Natamani uwekee msisitizo au upigie mstari neno hili la wala msihuzunike, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu. Bwana asifiwe. Wala msihuzunike kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Dunia inaweza ikakupa furaha, lakini si kama Mungu atoavyo. Unaweza ukapata furaha, lakini ni furaha ya muda tu. Kuna mtu anaweza akapata mke akaoa au akapata mchumba akawa na furaha kubwa sana, lakini akishakaa naye kwa muda ile furaha inageuka kutokana na jinsi matarajio yake alivyokutana nayo tofauti. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Nilipokuwa natoka shule ya msingi kuelekea sekondari, nilikuwa na furaha kutokana na kutoka kwangu shule ya msingi kuingia sekondari. Na nilipofika sekondari nikakutana na changamoto za sekondari. Lakini nilipokuwa natoka sekondari kuingia chuo kikuu, nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ya mimi kuweza kuingia chuo kikuu. Na niliamini, nilikuwa naona tayari mimi nilikuwa naona tayari mentality yangu imekuwa, kufikiri kwangu kumekuwa, ni kwamba ni mtu fulani hivi, ni mtu mkubwa, ni mtu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo utagundua kwamba nilikuwa na furaha ile ya kuingia chuo. Lakini na tulipokuwa chuo, tulipokuwa tunakaribia kuingia kwenye ajira, kila mtu alikuwa na expectation zake. Kuna mtu mwingine alikuwa anajua akishatoka chuo akiingia kwenye ajira, basi atakuwa na ofisi yake, atakuwa na secretary, atakuwa na maisha fulani mazuri. Lakini tulivyoingia mtaani, tukakutana na maisha tofauti ya mtaani, tukakutana na hustles za kutafuta kazi. Ile expectation ya watu wengi ikawa imeondoka, na wengine wakafanikiwa kupata kazi. Tulipofanikiwa pia kupata kazi, unapoingia kazini unafurahi sana kutokana na kupata kazi, kutokana na mshahara unaopata, kutokana na marupurupu unayoyapata. Lakini baada ya muda fulani unakuta tena ile furaha inaondoka. Unaanza kukutana na changamoto za kazi, unaanza kukutana na bosi mkali, unaanza kukutana na matatizo ya kusemana kazini. Mara unapandishwa cheo, unafurahi kwa kupandishwa cheo. Baada ya muda fulani unakuta tena ile furaha ya kupandishwa cheo inaondoka. Kwa nini nimekwambia maneno haya? Kwa sababu furaha ya Bwana pekee ndiyo utoshelevu wetu, na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Unaweza ukafurahi kwa sababu ya kitu fulani kwa muda tu, lakini furaha atoayo Mungu si kama dunia itoavyo. Anasema amani anayotupa si kama dunia inavyotupa. Kwa hiyo Yesu ni kila kitu katika maisha yako. Tamani kumpata Yesu, tamani kumpata huyu Mungu ambaye tunamhubiri, tamani kupata furaha ya kweli kutoka kwa Yesu. Na Biblia mahali fulani inasema kwamba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake unatakiwa ufanikiwe rohoni kwanza, ufanikiwe kwenye mambo ya kimungu kwanza, na kisha mambo ya duniani utakuta unafurahi ukiwa na Yesu na hatimaye uzima wa milele. Mungu akubariki sana, Mungu akupe amani, Mungu akutunze na uendelee kumtumikia katika jina la Yesu. Amen, amen.